Imani, kwa imani twafahamu uliumbwa kwa neno la Mungu. Haleluya! Mlima wa Ahadi, kwa imani twafahamu. Siku ya leo tumeingia mwaka 2025. Haleluya!
Yes. Amen.
Tumeingia mwaka 2025.
Amen.
Tupo hapa kwa ajili ya kumshukuru Mungu, na hiyo ndio salamu yangu pamoja na familia yangu.
Yes. Amen.
Tukutane hapo baadaye kwenye kuombea huo mwaka. Haleluya.
Amen. Amen.
Ya familia yangu nawasalimia sana, mbarikiwe kwa kuniombea, lakini nipende kumshukuru Mungu vile vile kwa habari ya zamu tuliokuwa nayo kama wazee wa kanisa pamoja na mashemasi. Na niwape hongera kwa ibada ambavyo imeweza kuhudhuria kwa uzuri na kwa ubora wa aina yake tangu pale tulipokuwa tumeshikilia kijiti hiki cha zamu. Lakini nipende kuwashukuru akina mama, mmetia fora, mmefunika kwa ibada za katikati na ibada za Jumapili.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Uwepo wenu tumeuona, tumeuzirisha mpaka na thubutu kusema hivyo ni kwamba tumeona akina mama kweli ni jeshi kubwa mmefanya, lakini akina baba tumeona nguvu yenu mlivyowatunza akina mama na akina dada, mkawaruhusu wakaja kwenye ibada. Najua kwamba nguvu ya mwanamke inapokuwa imechanua, kuna nguvu nyuma yake inasogeza. Mungu awabariki akina baba, lakini barikiwe kwa kuja kwenye ibada za katikati akina baba pamoja na vijana, ingawa si kwa ubora uliofikia wanawake. Amen. Ni salamu ambazo nimezileta kwenu, lakini namshukuru Mungu kwa habari ya siku ya Jumapili ya leo ya tarehe 3 ya kumaliza mwaka. Mmefurika, mmefunika kabisa. Neema ya Mungu ingaliko tumeiona jinsi mliofurika, lakini pekee namshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi ambao umetutunza mpaka sasa. Mnavyoona meza iko vizuri huku mbele ni maono ya viongozi. Mungu awabariki, akubariki baba yetu, akubariki mama yetu, lakini ubarikiwe mzee kiongozi pamoja na viongozi wenzangu, barikiwe mashemasi, barikiwe watendakazi, barikiwe wapiga vyombo, barikiwe watoto wetu na karama nyingine zilizojificha, lakini ubarikiwe mama yetu, dada yetu Maeva, mama Bigirwa pamoja na mama Mbagwa, ni wazee wanaotutia moyo ndani ya kanisa, wainua mioyo yetu, tunavyowaona wanatufanya tusogee mbele.
Amen. Amen. Oh yes. Amen.
Ubarikiwe. Lakini bila kusahau salamu za wanachuo kutoka kule chuoni. Kweli mmefurika, mmetutia nguvu mwaka mzima, mmetuwezesha, tumeona uwepo wenu. Mungu awabariki kwa kazi njema. Na hizi ndio salamu zangu mzee kiongozi, asante sana.
Amen. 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 Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen.
Siku ambayo ni ibada ya shukrani. Amen. Amen. Sijawahi kucheza nikiwa mbele hapa. Namshukuru Mungu nimefurahi. Yaani kwa muda mfupi tu nimejisikia furaha. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Yaani sijawahi kucheza nikiwa hapa. Sijawahi hata siku moja. Kwa hiyo nimejisikia raha na nimejisikia furaha. Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amen. Basi ni siku njema kama tunavyoona na tunavyojiona sote, ni siku ya furaha, ni siku ya amani kwetu. Bwana asifiwe. Amen. Basi nipende kumshukuru Mungu kwa ibada njema ya leo na ibada takatifu pia. Mungu ametusaidia na kutuwezesha tuko mahali hapa kwa ajili ya kumuinua yeye, lakini pia ya kumwabudu yeye aliye hai. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Kwa kweli, yani hakuna siku ambayo tumekuwa na furaha kama siku ya leo.
Amen.
Ni Mungu mwenyewe na matendo yake makubwa ambaye anazidi kutusaidia na kutuongoza kila inapoitwa leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen. Basi ninazidi kuwasalimia, tunawasalimu katika jina la Yesu kwa furaha sana. Hebu tupige makofi.
Amen.
Amen. Amen. Basi salamu zangu pia mimi ni yani, kuna mfumo au kuna namna ambayo mtu mwenyewe anajipendelea au anapenda aseme. Bwana asifiwe sana. Basi mimi niseme kwamba kuanzia leo, yani kwa imani, yani kuanzia leo na kuelekea mwaka 2025, basi niseme kwamba huu ni mwaka wa Bwana uliokubalika katikati ya kanisa letu, lakini pia katikati ya maisha yangu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Amen. Basi Mungu awabariki sana.
Amen.
Hajachengura bado.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa namna ya kipekee kwa kuanzia mwaka ulivyoanza, kwa maana Januari mpaka sasa, ni kwa neema ya Mungu tu kama tumefika hapa tulipo.
Amen.
Tumepitia mambo mengi, lakini Mungu amekuwa upande wetu. Amen.
Amen.
Zaidi sana nashukuru kwa zama ambayo kama wazee wa kanisa tulikuwa nayo. Mungu alikuwa pamoja nasi, alituongoza mpaka tumeimaliza. Lakini tunashukuru kila mmoja wetu ambaye ameparticipate kwa namna ya kipekee kufanikisha mambo yote ambayo yametokea. Kila mshirika kwa namna yake amefanikisha mambo makubwa kutokea katika madhabahu hii na katika kanisa letu kiujumla. Amen. Mbarikiwe sana. Asante sana mzee kiongozi.
Amen. Tumrudishe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana kanisa.
Amen.
Nawapenda, mmependeza, mnang'aa. Piga makofi na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Huyo ndio Yesu Kristo ametupa uzima. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko mbele zenu kama mzee wenu wa kanisa. Jina langu naitwa Opu, mtoto wa mzee Magesa. Nimesimama hapa kumshukuru Mungu sana kwa matendo yake makuu aliyotendea kanisa na kutendea pia. Mimi kila siku anasema tu kwamba tuko hivi jinsi tulivyo kwa ajili ya neema ya Mungu, wala si kwa fedha wala mali wala kipawa wala elimu wala muonekano, ni neema tu wapendwa. Kwa hiyo mshukuru Mungu hata kama kuna kile ambacho Bwana hajafanya, mwambie Mungu asante. Uzima tu unatosha wana Mungu. Namshukuru Mungu sana alikuwa pamoja nasi kipindi cha miezi kama mitatu. Naishukuru kanisa kwa kutuombea. Asante kwa mzee mzuri kiongozi, mzee wa mchaka mchaka. Baba, nakushukuru kwa kutupa kiongozi huyu, maana anatujua vizuri. Ni kiongozi mwenye nguvu, ni mvumilivu, ni mwaminifu, anatuchukulia jinsi tulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana wazee wenzangu wa kanisa, asante baba, asante mama yangu kwa kuweza kutupa kibali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la kuachia tu katika kitabu cha Wafilipi kwamba mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe. Mshukuru tu Mungu kwa kila jambo, hata kama kuna lile ambalo unaona kwamba Bwana hajalifanya, we mshukuru tu Mungu. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu mwaka huu aliyokutendea.
Amen.
Bwana asifiwe. Hata kama hajafanya yeye bado ni Mungu, na hata akifanya bado yeye ni Mungu. Bwana awabariki sana.
Amen.
Wabariki. Mimi nilianza kuishi mwaka 2000 Uliopita toka baba ametangaza, na tayari nimeshaanza kuvuna yale matunda ya mwaka mwingine.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunyanyuke tumshangilie Mungu kama hatutoshangilia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa mwaka 2024, amekuwa mwema kwangu mimi binafsi na familia yote na kanisa lote. Hatujasikia jambo kubwa la kutisha ndani ya kanisa, hatujasikia jambo kubwa la kutisha ndani ya familia zetu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wengi sana walitamani kufika wakati huu, ni wengi walitamani waikanyage siku ya leo, lakini hawakuweza.
Amen.
Sisi kwa rehema zake Mungu ametuhurumia mpaka saa hii tena tumefika hapa. Sio kwamba tulikuwa wema sana, sio kwamba tulikuwa wazuri sana, sio kwamba tumetoa sana, sio kwamba tulikuwa na upendo mkubwa sana, ila ni Mungu tu ametuhurumia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ukiambiwa siku ya leo mshukuru Mungu katika roho na kweli, siku moja ambayo umepewa kusema shukrani zako mbele za Mungu, unapaswa umshukuru Mungu katika roho na kweli. Kama tulivyosikia kwamba jambo la kushukuru ni tendo la imani ambalo linaleta tena nafasi nyingine ya Mungu kukubariki.
Amen.
Tunaona hata katika mzazi akikupa kitu, jambo la kusema asante, unamfungua moyo afanye jambo jingine juu yako, hata kwa kile kidogo ambacho amekutimizia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumshukuru Mungu siku ya leo, tufungue mioyo yetu ili Mungu azidi kutuhudumia.
Amen.
Pia nawashukuru wazee wa zamu kwa kusimamia zamu katika miezi, sijui mwezi mmoja.
Amen.
Mungu awabariki, mmetusaidia mpaka kufika hapa.
Amen.
Tunamshukuru mzee kiongozi, Mungu akubariki sana. Tunamshukuru baba na mama kwa maombi yenu. Mungu azidi kuwabariki, msisite kuendelea kutuombea. Mungu azidi kuwabariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Shukrani zangu za leo ndizo, namshukuru Mungu. Namwomba Mungu aendelee kutusaidia kanisa lote kwa mwaka mwingine wa 2025. Mungu aendelee kutuonekea katika biashara zetu, katika kazi zetu, katika uzima na kila kitu na watoto wetu.